Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Kwa wiki iliyoishia Septemba 20, 2024, kulikuwa na upungufu wa mauzo na idadi ya hisa katika soko la hisa Dar es Salaam. Kiasi cha mauzo kilipungua kwa asilimia 64.88, yakishuka kutoka bilioni 2.9 hadi bilioni 1.03. Idadi ya hisa zilizouzwa pia ilishuka kwa asilimia 82.74 kutoka hisa milioni 8.46 hadi hisa milioni 1.46. Jumla ya mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.66 kutoka shilingi trilioni 17.5 hadi shilingi trilioni 17.6. Hii ni kutokana na kupanda kwa bei ya hisa za DCB, JHL, KCB, NMG na Swissport. Mtaji wa soko la ndani pia ulipata ongezeko la wastani la asilimia 0.02 na kufikia shilingi trilioni 12.2, ikichangiwa na faida katika hisa za DCB na Swissport. CRDB ilikuwa na mauzo ya juu zaidi katika wiki ya shilingi bilioni 0.78 ambayo ni asilimia 75.83 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NICOL yenye asilimia 9.7 na TPCC yenye asilimia 1.52. Kwa upande wa bei, hisa za EABL zilishuka kwa asilimia 0.32 na hisa za NICOL pia zilishuka kwa asilimia 2.78. Pia kulikuwa kuna ongezeko la bei za hisa za DCB kwa shilingi 5 na hisa za JHL kwa shilingi 110, hisa za KCB kwa shilingi 20, hisa za NMG kwa shilingi 15 na hisa za Swissport kwa shilingi 100. CRDB iliongoza wiki kwa idadi ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 81 ya hisa zote, ikifuatiwa na NICOL yenye asilimia 9.87. Wiki ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa jumla ya mauzo na kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Hakukuwa na ushiriki wa kigeni wiki hii. Hata hivyo, kuna matarajio makubwa kwamba ushiriki utaboreka katika wiki zijazo. Katika wiki kulikuwa kuna miamala 70 kwenye soko la dhamana ambayo kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 42.74. Kulikuwa na miamala saba ya kitaasisi wiki hii iliyosajili shilingi milioni 95.9. Mnada wa dhamana za muda mfupi za serikali, yani Treasury Bills, ambao ulifanyika tarehe 18 Septemba 2024 ulivutia zabuni 57. Kati ya hizo 50 zilifaulu. Zabuni zilizofanikiwa zilikusanya shilingi bilioni 8.38 kutokana na dhamana za siku 364 na za siku 91. Jumla ya fedha zilizotolewa zilikuwa shilingi bilioni 82.9. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 20 Septemba 2024. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Jennifer Nzobe. Usiache kutufuatilia katika kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube pamoja na X ili uendelee kupata update mbalimbali za soko la hisa. Vertex International Securities, turning financial visions into reality.